Mheshimiwa, ameleta hoja wakili wa serikali mkuu kwamba mahakama hii kwa sababu ni subordinate court haiwezi ikaielekeza mahakama kuu cha kufanya. Nakubali mheshimiwa, nakubali kwamba mahakama yako tukufu haiwezi ikaielekeza mahakama kuu cha kufanya. Swali langu ni je, nani kasema mahakama yako tukufu ielekeze mahakama kuu chochote? Nani aliyesema kwamba mahakama hii ielekeze mahakama kuu namna ya kuamua hayo maombi ambayo wewe hujayaona? Hiyo hoja imetoka wapi? Ni hoja ya bure bure kabisa, na usiitilie maanani. Sijaomba mahakama yako tukufu ielekeze mahakama kuu chochote. Na vile vile mheshimiwa, naomba niweke na hii sawasawa kwa kama na ili nisije nikaiacha. Mahakama yako tukufu mheshimiwa, hapa ilipo kwenye hizi committal proceedings haiwezi ikaelekezwa chochote na mahakama kuu vile vile bila either revision, na hakuna maombi ya revision, hakuna maombi mengine yoyote ya mahakama kuu kuingilia kinachoendelea hapa. Kwa kweli wewe huwezi kuielekeza chochote mahakama kuu, na mahakama kuu vile vile haiwezi kukuambia simamisha mashauri mheshimiwa, kwa sababu ili ifanye hivyo inabidi waitishe hili faili liende kule. Kwa it cuts both ways. Hapa ulipo mheshimiwa, hii ni kesi yako, huwezi ukaingiliwa na mahakama kuu, haiwezi kakwambia simama. Na kwa sababu ni kesi yako mheshimiwa, hoja yangu ni kwamba tumia your inherent power to put an end to this cruel charade, kama ambavyo nimeomba. Usisikilize yanayoendelea kwenye mahakama nyingine ambayo huyajui. Na hii mheshimiwa inajibu vile vile hoja kwamba inabidi tu tusubiri mahakama kuu iamue. Isipoamua maana yake ni nini? Naendelea kuwa death row. Alafu mnaita hiyo sio abuse of the court process. Kama hakuna hicho mnachokisema, kwa sababu you have no reason to expect mimi kuwaamini without evidence. Kwa mahakama yako tukufu mheshimiwa, ina mamlaka kamili yanayojitegemea kwenye shauri hili, yatumie. Mheshimiwa, hoja imetolewa juu ya mahakama ya rufani kwenye kesi ya Abdalla Kondo.
Na umeambiwa kwamba ile Diman Crispin ilikuwa ni shauri la faili la polisi halionekani, na hii kesi hatujawahi kusema kwamba faili halipo. Kwa hiyo Abdallah Kondo ni distinguishable. Mheshimiwa Hakimu, what is the principle? What is the principle which was established in Abdallah Kondo? What was the principle which was established in Diman Crispin? What was the principle which was established in Yahya Upanga, in Martin Nguma? The principle is, mahakama ikichoka na maahirisho yasiyoisha inafuta kesi. Haijalishi ni maahirisho yanatokana na mapolisi hawaonekani, mawakili wa serikali hawapo, mara waseme upelelezi bado, mara waseme vile. Ikichoka na maahirisho yasiyoisha, Abdallah Kondo says dismiss the charge, discharge the accused or acquit. Na hicho ndio muhimu mheshimiwa, na hiyo ndio hoja yangu. Kama unaona haya mapingamizi yamekuchosha na wewe mheshimiwa, do what the Court of Appeal said you should do in Abdallah Kondo. Dismiss and acquit or discharge. That is the principle. Hiyo ndio muhimu. Sio sababu ya ahirisho kwenye kesi hii au ile nini. Hakuna kesi inayofanana kwenye kila kitu. The principle is what matters. Mheshimiwa, na hoja hii nyingine imerudiwa rudiwa sana mheshimiwa, kwamba mimi napinga sheria, napinga kanuni na vitu kama hivi, na ukaambiwa kwamba nilikuwa bungeni wakati zinapitishwa, na nikajibu haraka haraka kwamba nilikuwa hospitalini baada ya kufuatwa bungeni na kupigwa risasi 16. Kwa sikuwa bungeni. Ningekuwa bungeni kama ilivyokuwa ni miaka yote nilivyokuwa bungeni, I always made myself heard kwenye masuala kama haya. I always. Kwa sikuwepo. Sijapinga, sijasema mahakama yako tukufu ifute hizo sheria. Nilichosema ni kwamba hizo sheria zinatuletea utaratibu utakaoangamiza haki za watu, na nimetoa mfano wa watu 27 Ukonga Central Prison ambao wamehukumiwa kifo kwa mashahidi kufichwa. Hawajawahi kuona shahidi hata mmoja. Ndicho tunacholetewa.
Ndicho kinachotakiwa kwenye kesi hii. Nisipoisema mawe yatazungumza. Kwa hiyo nimesema hizo sheria hizo, you can be sure sizipendi kabisa. You can be sure kama nilivyosema, itabidi twende mahakama ya rufani wakatuambie hizi sheria na hizo kanuni za George Masaju ziko sahihi. Tutaenda huko kabla hawajaleta shahidi kwenye kiboksi hicho. Ndicho nilichosema, na hiyo sina nani, na hiyo sina shida. Kama inabidi nikae magereza kusubiri, nitakaa. But I will not allow, I will never allow the return to star chamber courts in this country. Sasa mheshimiwa, nimalizie nisikuchoshe. Hakuna sababu ya kuahirisha, hakuna sababu iliyotolewa ni sawasawa na nyingine zote ambazo wamezitoa tangu tarehe 10 Aprili. Usikubali mheshimiwa, usikubali tena. Na ukikubaliana na mimi kwamba hawastahili tena ahirisho lingine, uapply Abdalla Kondo, futa mashtaka haya, discharge or acquit. I would want you to acquit. I think I've been very clear on this one. Hayo tu mheshimiwa.
Haya hapa mheshimiwa.
Subiri.
Yes,
Kuna utaratibu.
I know it's commission.
Yametoka wapi? Yametoka wapi?
Yametoka dukani, mheshimiwa.
Haya. Kwa sababu mpo mahakamani, atapewa maji na mahakama.
Ni kwamba
Ayubu, Ayubu.
hapa.
Haya. Usijali, kaa. Atapata maji. Kaa. Kaa, atapata maji. Kalete maji. Kalete. Umeyatoa wapi?